Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, wengine tumezoea kutumia usemi mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, kwamba unatupa mawe kwenye mti ukiwa na lengo la kupata matunda yaliyopo katika mti huo, lakini huo mti unaumia, huo mti unateketea kwa sababu ya hayo mawe. Ndugu zangu, hiyo lakini inapotumika kwetu binadamu, unapomtendea ubaya mwingine kwa sababu yeye ni mwema, kwa sababu yeye amekuwa na mvuto kwa wengine kutokana na matendo yake, kutokana na wajibu wake kazini, kutokana na mahusiano yake na watu, kutokana na mafanikio yake, huo ni uuaji. Na wengine kati yetu hapa tupo watu wa namna hiyo, tunawapopoa wengine, tunawaumiza wengine, tunawatenda ubaya wengine kwa sababu ya wema wao, lakini hatupati matunda kutoka kwao. Zaidi sana tunajijengea dhambi, tunajitenga na Mwenyezi Mungu, tunajiondolea baraka. Na hivyo ndivyo tutakavyosikia jinsi wanavyomvizia Kristo na kutaka kumuua, kutaka kumsulubisha kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya mafundisho yake, kwa sababu ya mvuto wake kwa watu, kwa sababu ya watu kumsikia na kumfuata. Hii juu ya chuki anayokuwa nayo kwa sababu ya mafanikio ya mwingine. Lakini zaidi sana utafakari juu ya uovu unaomtendea mwingine, pata zaidi ya kuangamiza nafsi yako. Tujaliwe.